Shalom shalom, mpendwa wangu. Sijui kama umewahi kuhudhuria kwenye maziko yoyote, maziko ya ndugu, ya rafiki. Mimi binafsi nimewahi kuhudhuria kwenye maziko ya watu mbalimbali, wapendwa, watu wa familia, nimewahi kuhudhuria. Sasa wakati nimekaa leo niko na tafakari, fulani alifariki, fulani alifariki, imenipa kutafakari sana, imenipa kutafakari sana, na nimejifunza vitu tatu ambavyo nataka pia nikushirikishe. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza wakati wa maziko ni kwamba siku utafariki, siku mimi nitafariki, yaani miongoni mwa watu wote ambao unajuana nao, ambao una mawasiliano nao, yaani wote kabisa ukiwajumlisha, ambao watahudhuria kwenye maziko yako ni wadogo sana, ni wadogo sana, na idadi yao haifiki hata 10% ya watu ambao unajuana nao. Yaani hiyo nakuambia kweli, wale ambao watahudhuria maziko yako hawafike 10%, hawafike 10% ya watu ambao unajuana nao. Alafu ile 10% wale ambao watakulia, wale ambao watatoa machozi ya dhati ya kuhuzunika sababu ya kifo chako hawazidi 10% tena. Yaani 10% ndio watakuwepo, na ndani ya wale 10% ambao watahuzunika kwa kweli na kulia kwa kweli hawazidi 10%. Ndio maana nakwambia usiishi kwa ajili ya watu, sababu siku utakufa huko kaburini, kule pale kwenye ile shimo, kwenye ile sanduku wanakuweka mule ndani, utaenda peke yako. Usiharibu maisha yako sababu ya followers, usifanye vitu vya ajabu sababu ya watu, ya kuwafurahisha watu. Angalia, ishi kwa ajili yako, sababu wewe ndo utaondoka na historia yako itakwisha, wewe ndo utapita, kila mtu ataendelea na maisha yake na wewe utaenda peke yako. Ishi kwa ajili yako kwanza, sababu utaenda peke yako. Hilo ni jambo ambalo nimejifunza wakati naangalia watu wanazikwa. Huyu alikuwa fulani, huyu alikuwa star, lakini ameenda yeye mwenyewe. Ilibidi aishi kwanza kwa ajili yake. Jambo la pili ambalo nimejifunza kwenye maziko ya watu, unaweza kawa umeolewa au umeoa, hii pete ya ndoa hii sitazikwa nayo, wala wewe hutazikwa nayo. Ina maana mule kaburini hakuna mahusiano, hakuna mume wangu, hakuna mke wangu, ni wewe mwenyewe. Nataka nikuambie ya kwamba usiharibu maisha yako, usipoteze destiny yako, usikose ufalme wa mbingu sababu ya mahusiano, sababu ya mapenzi. Yaani jua unaishi na yule mwanaume, unaishi na yule mwanamke, lakini mbele ya Mungu, mbele ya kiti cha enzi utakuwa peke yako. Hakutakuwa my wife, hakutakuwa my husband, hakutakuwa my fiance, hakutakuwa my baby. Ni wewe na Mungu wako. Angalia unapoishi na yule mtu, jua kwamba mbele ya hukumu utaenda peke yako. Kwa hiyo tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Ule mpenzi wako, yule mume wako asikukoseshe ufalme wa mbingu. Ukikufa ataolewa na mwingine, ukifa ataoa mwingine. Kwa hiyo asikukoseshe mbingu. Na kusihi sana usikose mbingu sababu ya mahusiano au mapenzi. Alafu jambo la tatu, nataka nikokote masikio yako nikuambie ya kwamba baada ya kifo kuna option mbili tu, kuna destination mbili tu. Yaani ukikosa mbingu huwezi kukosa jehanamu, na ukikosa jehanamu ina maana umepata mbingu. Hakuna sehemu ya tatu ambayo kwamba kuna possibility ya tatu kwamba usipoenda mbingu, usipoenda kuzimu kuna sehemu utaenda. Hapana, yani usipoenda mbingu unaenda jehanamu. Ndiyo maana rafiki yangu, ishi ukiwa unajua ya kwamba ukitoka hapa duniani utaenda wapi. Maisha ambayo tutaishi baada ya kifo ni marefu sana, ni ya milele, ni ya milele, ni marefu sana kuliko maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Hata ukifa na miaka 200, hata ukifa na miaka 500, yani maisha ambayo utaishi baada ya kifo ni marefu sana kuliko yale ambayo unaishi hapa duniani. Ndiyo maana ishi hapa duniani ukiwa unaandaa sehemu ambayo utaishi baada ya kutoka hapa duniani. Na mimi nakuomba sana kwa upendo wa Kristo, epuka sana jehanamu, epuka sana moto wa milele, sababu kule ni kulia na kusaga meno. Ndio maana ukimpa Yesu maisha yako, ukimkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una uhakika ya kuenda paradiso, na huko utafurahi milele pamoja na Yesu Kristo. Moja tu, kumpa maisha yako, kumkubali na kuachana na maisha ya mabaya, sababu maisha ambayo tutaishi baada ya haya maisha Ni marefu sana, hayana mwisho, ni ya milele, na ni option mbili, au ufurahi au uteseke milele. Mungu akubariki sana, Mungu akusaidie uishi ukiwa unajua ya mambo matatu. Niite Pastor Bienvenu Wanzire. Mimi nakupenda sana na kuomba share hii video kwa rafiki zako. Unaweza kuipost kwenye page zako, kwenye social media zako, kwenye status yako, post. Naamini itasaidia mtu mmoja kuandaa maisha baada ya maisha.
Bienve